Maliza mchezo salama. Timu imepoteza katika hatua ya nusu fainali kwa changamoto ya mikwaju ya penalty. Tupe tathmini yako ya dakika 90 na mechi timu yako kuondolewa, nini ambacho unakizungumza kiufundi?
Nachoweza kuzungumza kiufundi ni kwamba nafikiri timu zote mbili zilipata goli ambapo wao wanatawala mchezo. Sisi tulianza mchezo vizuri, tukapata goli, lakini dakika 10 za mwisho za kipindi cha kwanza wao waliutawala mchezo. Mipira yote iliyoenda mbele tulishindwa kukaa nayo, second balls walikuwa wanapata wao na walipata goli katika hiko kipindi. Dakika ya mwisho kabisa ya kipindi cha kwanza, dakika 45. Ndiyo limekuja, naweza nikasema kwamba sisi hatukuweza kujipanga vizuri kwa sababu wakati goli inafungwa mchezaji wetu mmoja alikuwa nje. Kwa hiyo umakini wa kujireorganize upya wakati tupo pungufu nafikiri ndio imetugharimu leo.
Hata kabla ya goli hilo kufungwa bado nafasi ilionekana kutengenezwa kwa wapinzani wako, na hata kwenye ligi pia tumeona timu yako imekuwa ikiruhusu. Shida kubwa iko katika maeneo yapi ambayo pengine unahitaji kufanyia kazi?
Ni kitu ambacho kuhusu kwamba tunaruhusu magoli, hiyo kwa siwezi, kwa sababu hapa mechi mbili hatukuruhusu goli, au ndio Tanga kuturuhusu goli, lakini zile ya Ruvu hatukuruhusu goli, zile ya EF hatukuruhusu goli. Kwa hiyo siwezi kukubaliana na hiyo tathmini yako. Ndio leo ni kwamba walikuwa wanatengeneza nafasi katika zile dakika 10, hamna shaka kabisa Mlandege walikuwa on top na wakapata goli, lakini pia lazima tujiangalie sisi namna gani, kwa sababu katika mchezo wa dakika 90 kuna wakati ambapo mpinzani wako atakuwa juu. Wewe una manage vipi katika hizo dakika ambayo yupo juu, ndio ilikuwa tatizo kwetu sisi, na ukiongeza kwamba tulikuwa na mchezaji pungufu na sisi hatukureadjust, imechangia katika hilo.
Kuna wachezaji ambao wamecheza katika mashindano haya, mtu kama Hassan upande wa kulia tumemwona pia captain leo kwa mechi yake hii akicheza tangu mmemsajili. Nini ambacho umekiona kwao, na je, wamekupa kile ambacho ulikuwa unakitarajia ama maelekezo ambayo uliwapa kama mwalimu?
Kwanza nimpongeze Kabunda. Performance zake zimekuwa nzuri, hata mechi iliyopita alicheza vizuri akapata goli. Leo amepata man of the match, kwa pongezi kwake yeye. Ibra pia niliongea naye nimwambia okay, wewe ni striker ndio mchezo wako nje ya box ni mzuri, lakini inabidi uanze kupata magoli. Kwa hiyo mechi ya Tanga alipata goli, leo amepata goli, mechi iliyopita alipata assist. Kwa hiyo hao mimi naridhika na performances yao. Domayo ndiyo ameingia, obviously anaonekana kwamba sasa hivi ana miss match fitness, na pia substitution ya Domayo ilikuwa kwamba wapinzani tuliona kwamba kwa sasa hawataki kucheza, wanataka kupiga mipira mirefu. Kwa hiyo nilivyomuingiza James ni kwamba katika midfield na urefu wake tuweze kujaribu kuhakikisha kwamba tunapata hiyo mipira ya kwanza ambayo ya hewani.
Malengo yako yametimia pengine kiufundi kwenye mashindano haya ukiachana na kuondoshwa katika hatua ya nusu fainali?
Imenipa nafasi ya kuona baadhi ya wachezaji, kutambua ubora wa mtu upo wapi na vitu kama hivyo, lakini pia baadhi ya wachezaji nafikiri na wenyewe wamepata play time ambayo itawezesha katika tukirudi kwenye NBC basi tunaweza kutarajia kuwatumia.
Mashindano haya kwenye michezo mitatu ambayo umecheza inakwenda kukusaidia kwa namna gani kwenye maandalizi ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara pamoja na Azam Sports Federation Cup ambayo mnashiriki?
Kikubwa ni kwamba baadhi ya wachezaji wamepata muda wa kucheza, ambapo awali huko NBC walikuwa wachezi. Kwa hiyo na mimi imenipa mwanya wa kuweza kuwaona performance zao, na kama nilivyosema hapo ni kwamba Kabunda obvious performance yake nzuri, Ibra performance yake nzuri. Kwa hiyo tayari ni wachezaji ambao wameonyesha kwamba wana push kwa position ya kuwa katika starting lineup. Kwa hiyo hiko ni kikubwa. Obvious, mambo mengine ni kwamba yes, na lazima tukiri kwamba katika mechi mbili za kwanza mara nyingi hatukuanza mchezo vizuri, ni kitu ambacho itabidi tukifanyie kazi, lakini pia lazima tuweze kuimarisha safu yetu ya ushambuliaji kuweza kufunga magoli mengi zaidi, kwa sababu hauwezi kila leo ukawa na clean sheet. Utakutana na wapinzani wazuri watafunga, lakini wewe inabidi ufunge magoli zaidi.
Mwalimu, mara mwisho tulizungumza kuhusiana na mshambuliaji wako Lusajo, ukatuambia na matatizo ya kifamilia, lakini ulituambia muda si mrefu atarudi uwanjani. Mpaka leo bado hatujamuona. Kipi ambacho kinaendelea?
Nilivyosema awali, unajua Lusajo alipewa muda wa kupumzika na familia yake. Kwa hiyo tulijua kabisa kwamba katika michuano ya Mapinduzi hatutaweza kuwa na hataweza kuwa anacheza. Sasa tunarudi kwenye ligi, matumaini yangu ni kwamba tutaweza kuanza kupata services zake katika ligi.
Shukrani.
Asante.
Blaza, nikwambie kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT.
Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe wewe.